Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Jana nimekuja nimefungwa tena hii mikanda
Kaka kwenye mashine.
wa tumbo sikufungwa.
Lakini ukakaa kwenye mashine.
Baadaye sasa nilifanywa masaji ya kwenye, niliingia kwenye lichombo, miguu nayo ikawa inakandwa kandwa. Huu ulikuwa na kazi jana, vidole vilikuwa vinanyanyuka vinafanya hivi, vilikuwa vinyanyuki kuna kabisa mpaka uvinyanyue hivi, huu unavifanya hivi, viliweza kunyanyuka jana tu.
Lakini kabla havilikuwa vifanya.
Basi nilipotoka humo nikalala ile ya kwenye mgongo, ikaninyosha mgongo, ikaninyosha, iliendelea hivyo, hasa hapa ilizunguka sana sehemu hii. Nikatoka hapo nikaenda kwenye mashine nyingine ya kulala kifudifudi, nikala
Ile inashtua ile.
hiyo ndio funga kazi, sijawahi kuona.
Ehe.
Ili nishutua shtua huko, hii sijui mpaka yani ikifika hapa nafikiri mpaka na mapafu yote yanasikia, hata moyo mpaka huku mpaka na matumbo yanasikia. Basi baadaye nilifanya,
Tukakupatia nini jana dawa?
baada ya hapo ndio nikapatiwa huo mwani na hii ya kwenye chupa,
Mwani. Na hii Miracle chai.
ndio hiyo sasa natumia.
Kwa hiyo ukarudi nyumbani ile jana.
Nikarudi nyumbani ile jana, nilipewa na nyingine ya kupaka huku, nikioga napaka na yenyewe ikaniuma ikaniuma, natamani hata kuitoa, na mguu nikashindwa kutembea jana hiyo.
Hiyo jana hiyo. Ukaona kama mbona tena wananiumiza?
Sasa labda ndio dawa inafanya kazi hivyo hivyo, ananiambia dada yangu.
Dada.
Nikaendelea tu, nilienda kulala mpaka wameniamsha kwenye chakula, nikaja na fimbo, unauma mguu vibaya mno. Asubuhi nimeamka nimeipaka tena, ukauma kidogo ukatulia, tukaja huku. Lakini nashangaa nimefika hapa, sijui nilikuwa nafanya nini, nikaweza hata kukunja angalau nusu ya mguu hivi hivi.
Ulikuwa uwezi.
Hakuna, ulikuwa unakomea hivi, huu mguu umenyoka hivi, eti hivi ndio nimekunja.
Ulikuwa unakoma umenyooka.
Afadhali kidogo huu ulikuwa unafika huku.
Lakini huo
Hakuna kabisa. Mazoezi niliyofanyiwa jana, huu mguu najua ni siri yangu mwenyewe ulivyoniuma.
na leo nimesikia pale ndani unasema hivi, mwanangu, huu mguu ulikuwa kukunja hivi ni nini na baba mkwe?
Kuchuchuma. Nikasema hivi, kumbe naweza kuchuchumaa nikiza hapa kila siku, kumbe nitachuchumaa. Maana mimi kuchuchumaa ilikuwa baba mkwe miaka mingi. Ina maana baba mkwe kumuona kwa mbali Wasukuma si hapana, baba mkwe
Baba mkwe unatakiwa muone kwa mbali.
kwa mbali kama huko umsogelee.
Ndio mguu jinsi mguu ambavyo ulikuwa unaning'inia hivi haunyooki.
Haunyoki kabisa, haukunji huku, hakuna.
Haukunji.
Sasa hivi unafika hapa hapa, si unaona hapa ulikuwa haufiki.
Hebu nyoshe.
Kunyosha na kunyosha nanyosha, lakini hapa
Kunja, kunja mpaka pale ulipokuwa unaishia zamani.
nilipokuwa naishia nilikuwa nikinyosha unakomea hapa, nikikunja hivi unakomea hapa.
Zamani ulikuwa unaishia wapi?
Hapana kuendelea huku, sijui kulikuwa na nini, hauendelei kabisa.
Lakini sasa hivi nyosha.
Sasa hivi unaweza ukafanya hata hivi, unanyoka humu, lakini unafanya kocho kocho bado, lakini umenyoka.
Nyosha zaidi ukanyoka. Na kukunja sasa ambavyo ni
Nikikunja na kunja tu unafika, hata nikiufanya hivi unafika hata hapa. Hapa ilikuwa hamna. Kwenye baisikeli nikipanda na yaning'iniza, nilikuwa siwezi kukunja tukanyaga utu tunani twa baisikeli.
haufiki. Oh. Kabisa.
Siwezi kabisa. Hutu wanatokanyaga kwenye baisikeli. Hata huu nilikuwa siwezi hivi hivi kabisa. Wapi?
Jamani Kanumba, nakushukuru sana kwa kumsaidia mama, japokuwa kwa kweli hapa kwetu ukija tunachokiangalia sio pesa, Tunaangalia tukuhudumieje kwanza uweze kupata afadhali utakaporudi nyumbani, basi unakuja angalau na chochote kitu ili tuweze kulipia maji, umeme, lakini pia tulipe kodi ya pango, tununue dawa.
Kuna kabisa.
Kwa hiyo kile kidogo unachotuletea kinatusaidia kufanya tuweze kuhudumia na wengine. Ni kweli mama alivyokuja alikuwa hajatumiwa pesa, alikuwa hana hela, lakini tulimhudumia kila kitu tukiwa tunaamini kwamba kwa sababu huduma zetu ni nzuri sana, atakapokwenda kulala, akiamka amelala vizuri, ataomba hela popote. Huyu ametoka Shinyanga.
Kweli nashukuru sana.
Wewe uliyeko Musoma, uliyeko Kagera, uliyeko Simiyu, uliyeko Geita, uliyeko Dar es Salaam, popote ulipo, wewe tuletee mgonjwa wako, tukabidhi siku 4 tu ili utajionea. Anakwambia alikutana na mashine ambayo ni funga kazi, ambayo ndio hiyo ilikuwa akiwekewa ile mashine anasikia kama moyo unataka kutoka. Ile ni mashine ambayo ikipita kwenye mwili wako inaenda kufanya kazi katikati ya mifupa. Hapa juu inapita tu, ni mkono unapita, lakini mziki wake unausikilizia katikati ya mifupa. Kwa hiyo ni mashine tulizonazo ni nzuri kusema kweli, lakini pia tunashukuru sana wenzangu ambao nafanya nao kazi kwa sababu wamekuwa na moyo wa kujitoa zaidi kuliko pesa. Kwa hiyo tumeanza hivyo, mgonjwa wako uliye naye kama ana kidonda ambacho ni kidonda ndugu, tuletee. Tumeanza kushughulika na kidonda cha mchungaji, lakini kidonda chake kwa kweli ni kibaya. Niseme tu kweli, kidonda cha mchungaji ni kibaya kwa sababu yeye ana lile tobo hapa, ukichungulia mle ndani unaona hiki kifua chote kiko wazi, ukienda huku huu ubavu wote uko wazi. Lakini kilichoniumiza na kuniogopesha, nilipoangalia mle ndani kwa kumulika na tochi, niliona kule ndani kuna vitu ambavyo vimetunga usaha, lakini kuna mabonde, yani mabingiri bingiri meusi ambayo yameotea kama majipu. Lakini yale sasa ndo yanatoa usaha ambao unatoa harufu kiasi kwamba tulivyokuwa tunarekodi naye tulikuwa tunajikaza sana kutokana na ile harufu iliyokuwa inatoka pale. Lakini nirudi kukwambia namshukuru Mungu. Baada ya sisi kumaliza kurekodi naye, tumeanza kumfidi dawa zetu, tumeanza kumfidi mahebo zetu kwa ajili ya kusafishia kile kidonda, kwa ajili ya kunywa, na leo tunaanza kupata majibu kwamba ameanza kulala vizuri, lakini pia kidonda kimepunguza harufu. Kwa hiyo tunaomba muendelee kumchangia. Kwa hiyo kama mama alivyokuambia, hapa amevaa mkanda wa shingo ambao huu mkanda wa shingo unamtibu mabega, lakini uti wa mgongo, shingo yake ambayo alikuwa hawezi kugeuka na sasa anageuka, lakini pia inamsaidia macho, inamsaidia pua kwenye cartilage za pua, lakini pia inamsaidia masikio. Hii inasaidia mpaka kwenye ubongo. Huu mkanda ambao ameuvaa shingoni ni mkanda mdogo sana, lakini ni mkanda wenye maajabu makubwa. Lakini hapa alivyokaa amevaa mkanda wa kiuno. Unasikiaje hapa sasa hivi?
Yaani najisikia vizuri tu.
Ule moto ule. Moto kama kawaida.
Wa kiuno haujawekwa.
Bado haujaanza kuunguza.
Nimewekewa huku tu.
Huku ndo kuna moto.
Huku kiunoni sijawekewa.
Bado sio hujawekewa, moto haujaanza. Yaani sasa hivi moto haujaanza. Na sasa hivi unakaa vizuri, unanyooka hivi kabisa. Hamna kuinama tena hivi. Nimesema hamna.
Hamna.
Alafu leo nimekuona unakuja tu fimbo umeacha kule. Kwa hiyo umeanza kujidai kuacha fimbo sasa.
Naona maumivu yamepungua.
Jamani kule Kambarage, Shinyanga, kanisa la Kambarage, mchungaji anaitwa nani?
Maumivu yamepungua. Lakini namjua mchungaji Lugembe, msaidizi wa askofu.
Ni mchungaji Lugembe. Msaidizi wa askofu. Mchungaji Lugembe kutoka kule mkoani Shinyanga, Kambarage.
Mchungaji
Ile kwaya naipenda sana ya Kambarage, wana ule wimbo wao ambao ni maarufu sana ule.
Ng'ang'ania.
Ng'ang'ania, ule wimbo wa ng'ang'ania. Tu ule wimbo tumeshaujua wote na kuimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa tunaomba mtunge wimbo mwingine ambao uta pick up kama ule ambao wang'ang'ania. Mimi pia ninasali AIC Lumala, lakini pia kuna AIC Makongoro, kuna AIC Bwiru ndo nilipokuwa, na mimi nilifungishwa ndoa na mchungaji Mpanilei ambaye ni marehemu kwa sasa. Kwa hiyo mimi na kanisa letu la AIC tuko vizuri sana kwenye kucheza, kuimba, na nawaambia hivi, huyu msichana wangu wa zamani huyu kesho kutwa atarudi kuimba kwaya, atasimama, atashuhudia na wengi Mtaamini kumuona anavyotembea bila fimbo, na mwanzo alikuwa na fimbo. Unayenitizama kama uko mbali na uwezi kufika kwetu, agiza. Tuna dawa nyingi. Tuna kitu kama hiki kikombe. Hiki ni kikombe ambacho haya maji yake yaliyoko hapa ndani unayaona kama yanachemka, lakini hayachemki. Kikombe hiki ni energy, ni kikombe ambacho kina nguvu kubwa sana. Haya maji yana nguvu kubwa sana. Let's say umekunywa kinywaji pombe, ukalewa na asubuhi unatakiwa kwenda kazini, lakini ukaamka una hangover. Kunywa maji ya hiki kikombe, ile hangover inakata kabisa. Lakini pia kama huna nguvu kwenye mwili wako umejaa sumu, kunywa maji yaliyoko kwenye hichi kikombe. Maji hayo unayoyaona ukiyanywa yote yakaingia mwilini mwako, ni kama umekunywa energy zile za kopo, either za chupa, lakini ni kama umekunywa energy 10. Sasa kwenye energy tofauti tofauti, kila moja ina power yake, lakini kila moja ina madhara yake, na ndio maana unaambiwa unywe energy isizidi moja kwa siku. Lakini ukinywa haya maji ni kama umekunywa 10 ambazo hazina madhara. Kwa hiyo zinaenda kupambana na shida ulionayo ndani, zinapambana kukuondolea zile seli mbaya zilizoko mwilini mwako, zinapambana kuinua kinga yako ya mwili, zinapambana na mengi. Napenda sana kwa watu ambao wanafanya kazi migodini wapate hiki kikombe. Kuwa na hiki kikombe, pesa inatafutwa lakini uhai hautafutwi. Kuwa na hiki kikombe kwenye gari yako, unachokifanya tu unakichaji kwenye moto, alafu unakiwasha hapa, ukiangalia huku ndani kama kuna kaubluu hivi, kwa hiyo kinachemka, kikimaliza kuchemka kinazimika. Kikizimika ndo unakunywa yale maji. Ni energy cup inaitwa, lakini pia kuna energy scarf ambayo kwa wale ambao pia mnaendesha magari muda mrefu, unavaa ile energy scarf shingoni, inakupa nguvu kuanzia unakotoka unakoenda, bila wewe kusinzia na bila pia kuchoka. Ukiona kikombe changu hapa kimezimika na maji yangu sasa yako salama salmini kabisa. Hata ningekuwa nimechota maji kwenye bomba nikaweka hapa, hii ya kwenda kuyatreat yale maji na yanakuwa salama kabisa. Na katika dawa ambazo tunatumia pia za mifupa, tuna dawa aina nyingi za kuchua, lakini dawa mojawapo pia ya kuchua ni kama hii ambayo unakwenda kuitanguliza kwenye mwili wako. Ukimaliza unachukua dawa nyingine, aidha ni mafuta au ni dawa yoyote ambayo inahitajika kumchua mgonjwa wako, basi unakwenda kufanya nini? Kumchua. Lakini unaanza kwanza na dawa hii. Nadhani unaona kinachotokea, na hapa kinachoendelea huko kwenye mifupa yake ndani, hii dawa inaenda kuingia ndani kwenye mfupa wake. Kwa hiyo unapokuja kuingiza ile dawa nyingine na ukafanya sasa masaji vizuri, hii dawa inakwenda ndani na inaenda kucheza na shida iliyoko kwenye pingili. Ukiangalia dawa inatoa moshi, lakini kwani unaungua?
Hapana, wala sisikii.
Hausikii kuungua eh? Lakini unashangaa.
Nashangaa naona moshi tu.
Hizo ni dawa zetu tulizonazo zinazosaidia mifupa. Unajua nikwambie mama, hii miti yote unayoiona huku duniani kuna miti ambayo ni dawa na kuna miti ambayo ni sumu. Na ile miti ambayo ni dawa ni mingi kuliko miti ambayo ni sumu.
Sawa kabisa. Yenye sumu.
Shida ni moja tu, ujue kipimo. Huwezi nikakwambia tu nenda kachuma majani ya mpera na parachichi uchemshe unywe, lazima ujue kipimo.
Ah, sawa.
Kwa sababu ukienda kuchemsha kipimo kilichozidi, tayari unakwenda kuua figo zako, unaua ini lako, unakwenda kupata maradhi mengine mapya, unakunywa labda ili usiharishe, unafunga kuharisha, lakini kinachoenda kutokea umeua vingine.
Hai.
Kwa hiyo chochote kile kinachotumika, ukiangalia hii haba hapa, hii Miracle Chai.
Sawa kabisa.
Hii Miracle Chai imewekwa humu kwa kipimo, lakini pia imeandikwa utumie kiasi gani. Na humu ndani kuna miti aina zaidi ya 4, kuna mimea, kuna majani.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo yote imewekwa kwa kipimo.
Kwa kipimo.
Watu wanasema hebo bila resho ni bure kabisa. Kikubwa ambacho kinatakiwa ni resho ya kile ambacho unatumia.
Sawa kabisa. Sawa.
Mamangu, kabla sijakuacha, hebu ongea na Wanashinyanga na wale wanaoumwa miguu, wanaoumwa viuno, wanaotembelea fimbo. Hapa watu wengi wameacha fimbo, sio wewe tu.
Kweli.
Wengi sana wameacha fimbo. Hebu ongea nao, unawaambia nini?
Sawa. Ndugu zangu wana Shinyanga, hapa nilipo mimi nina siku ya tatu tu, lakini unafuu zaidi nimeuona. Karibuni sana kwenye kliniki. Hata nikirudi Shinyanga nakuja kuwaambia, hata mkiniambia tupeleke na waleta.
Nawaleta kabisa.
Waambie na kakisukuma umo umo.
Kuna msaada mzuri sana.
Waambie na kwa Kisukuma.
Mukupila mukukaleka malang'a nulu nene nina imani nakukaleka tu. Nalihaya kutuja kwitunda. Nalikumya ukulola ukunu nali natulolaga alihaha naliyugaluka lolaga. Aliyo igolo tu nina shiku lokadatū tu naliza.
Na tumekubaliana umalize wiki nzima.
Nimalize wiki nzima.
Na tumeshaongea na mwanao.
Sasa hiyo wiki itakuwaje?
Hiyo wiki sasa ndio utaanza sasa kukimbia kabisa.
Naweza nikakimbia kweli.
Sasa ulikuwa ukienda washroom kule kwenye maliwato, ulikuwa unaweza kuchuchumaa kujisaidia?
Siwezi, ndio maana nilisema ni kama kuchuchumaa ni baba mkwe, siwezi.
Na sasa atachuchumaa kakukae.
Kama sio choo cha kukaa hiki chenye nani, labda nibebe ndoo.
Ukae juu ya ndoo.
Juu ya ndoo.
Sasa mpaka uondoke utachuchumaa na utachuchumaa. Tena simama. Acha tuanzie hapa. Wacha simama. Ehe. Nataka alikuwa hawezi kusimama chap chap kama alivyosimama. Alikuwa akitaka kusimama ashike huku, ashike huku, ashikilie mtu ndo aweze kusimama.
Nani? Mpaka nishike huku, nishike huku, nishike huku. Sasa hivi naweza kufanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi.
Hebu kaa shoga yangu. Tuanze zoezi, kaa. Ehe, simama tena. Asante. Nadhani mmeona. Bado anaendelea na matibabu, nisije nikamtonesha tukarudi tena nyuma. Kwa hiyo tuishie hapa kwa leo, lakini tutaendelea kuzungumza naye na mtaona jinsi ambavyo anaendelea, ili basi uweze kuniletea mzazi wako. Alikuleta duniani kama ambavyo mama huyu alimleta mchungaji Kanumba hapa duniani ili aweze kumhudumia. Na mzazi wako aliyekuleta duniani, basi na wewe fanya kazi ya kumhudumia kama ambavyo huyu anahudumiwa na watoto wake. Tulizaliwa na wazazi wetu tuweze kuwahudumia. Mimi ninamhudumia mamangu ana miaka 89 sasa hivi, lakini mamangu anasoma, anatembea, anapika, alikuwa na pressure, sukari, vidonda vya tumbo, mifupa. Sasa hivi kwishne ni mama kijana kweli kweli. Thank you mama. Asante sana.
Asante, asante sana muuguzi.
Asante. Chukua kifimbo chako pale uende.
Asante, nashukuru.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.